Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Naam, ni siku nzuri, wakati mzuri tena tunakutana ndani ya PMTV kuyazungumza leo ya kimichezo. Kubwa zaidi ni kwamba leo tumepata wasaa mzuri wa kuketi na meneja wa idara ya habari na mawasiliano Club Young Africa Ali Shabani Kamwe. Tunakuzungumza naye mawili matatu. Kubwa zaidi ni kuhusiana na Club Young Africa, lakini pia mi nikukumbushe kwamba PMBet anakuambia endelea kuwa mwanafamilia wao, maana mazuri zaidi yanapatikana huko. Njia ni moja tu, www.pmbet.co.tz. Mimi naitwa Kaina, utanipata _KainaTZ kupitia kurasa yangu ya Instagram.
Ukitamani ndoa kwenye picha utakutana na uhalisia huko mbele.
Chembe chembe za kuvaa yale majoho.
Hapana.
Hapana.
Kesho na suti nimeandaa nzuri ya ukumbini hiyo.
We.
Nda suti nzuri ya ukumbini.
Sawa.
Tulikuwa tumeishia wapi?
Nilikuuliza kwanza jambo kubwa, ripoti vipi?
Mchango, mchango kwa mchango.
Mchango wa nini?
Mchango inaingia wana Yanga tatu kesho napeleka.
Mchango 300,000.
Kama atapokea zaka, atapokea ibu. Akishinda tu kesho napeleka 300,000. Asubuhi na mapema. Kingine sasa, usajili wa Yanga.
Kipi? Ndio.
Ripoti Master Gamondi amesema ataiwasilisha immediately baada ya siku kutoa ubingwa. Kwa tukichukua uchampioni atawasilisha ripoti yake.
Mkitoa ubingwa huu wa NBC.
BCS ambao bado kama pointi 3 hapo mbele. Tukishinda tu anawasilisha ripoti yake. Bwana sasa msimu ujao nataka hiki na. Lakini mimi kuna kitu amenidokeza Gamondi. Kanambia timu yangu ninavyoitazama next season kuna mtu mmoja akanitajia afu nikamkumbuka huyo mtu.
Yupo katika kikosi ama yupo katika kikosi?
Hayupo msimu huu.
Hayupo ni msimu.
Yeye anataka kumuongeza. Akasema Argentina ana roho mbaya. Kwa sababu kama timu hii tu inaumiza watu vichwa.
Argentina.
Afu Argentina anaweka ripoti anataka kuongeza na huyo mtu tena. Kaangalia nikasema kocha, are you serious? Akasema yes. Kaambia una plan kufanya mauaji? Akaambia yes, watu wa mdomo mdomo hao dawa yake una nawaziba kabisa.
Mnawaziba kabisa.
Kwa hiyo hatari sana, hatari ndugu yangu.
Wana balaa eh?
Atajua tu ni hatari sana.
Kwa hiyo huyo naye anataka kumuongeza, yupo mumu kwenye ligi msimu amezunguka.
Hayupo hapa, hayupo hapa, hayupo, hayupo kabisa hapa, hayupo hapa.
Hayupo kwenye ardhi ya Tanzania. Kweli semaje?
Hayupo. Maana Kiswahili hata haongei, hayupo kabisa, hajui kabisa Kiswahili.
Ajui. Au yule alovaa uzo wa Young Africa.
Nani?
Au kuna mtu tumemuona katinga uzo wa Young Africa umemkaa.
Waliovaa wengi, nani kavaa?
Winga yule TP Mazembe.
Sijamuona mimi huyo.
Unaona?
Sijamuona.
Kinzumbe hujamuona?
Kinzumbe anajua boli, Kinzumbe anajua sana boli. Kinzumbe anajua sana boli. Philippe Kinzumbe anajua sana mpira. Lakini sio huyo alionitajia.
Sio huyo tena.
Sio huyo alionitajia.
Labda uniibie siri hapa ligi.
Sikuibii chochote. Wewe jua tu kwamba Gamondi ana roho mbaya. Ameongeza mtu mwenye roho mbaya mwingine.
Au kule kule.
Tuendelee ndugu yangu. Yaani ukizungumza usajili, yani navuta picha. Unajua Yanga hii ilionekana kama, lakini ndio imeleta balaa zaidi.
Ndio.
Pigwa mtu 5 na pigwa mtu ngapi? Sasa yani hii ilionekana baada ya kuondoka Safa, akiondoka fulani wale hawana kitu.
Ilionekana kama ni
Fulani kaondoka, afu moto ndio umekolea. Sasa hiyo msimu ujao hawa hawaondoki, afu tunaongeza.
aondoke kabisa.
Aondoke mtu hapa.
Tulimsikia engineer alisema alimhusisha mmoja Pacome Zouzoua kwamba bado yupo sana.
Bado yupo na contract Pacome Zouzoua. Afu baadaye Pacome ndio kwa Tanzania imemkaa sasa hivi. Kwanza anaipenda Yanga vibaya mno. Kwa hiyo yupo sana, yes.
Semaji, kwa nini mnahusishwa na baadhi ya wachezaji hapa hapa ambao wapo katika timu mbalimbali zinashiriki ligi kuu ya NBC?
Kwa sababu wanawaonea huruma hawa wachezaji, wanafanya kazi kubwa, hawapati manufaa yoyote. Ndio maana nyinyi waandishi mnakaa mnaangalia, huyu angeenda Yanga huyu angefanikiwa huyu. Sio sisi, ni nyie mnasema huyu anatumika sana uwanjani, anavuja sana jasho lakini hapati msaada. Kwa hiyo wanaona msaada upo kwa Azizi, msaada upo kwa Aucho, msaada upo kwa Mudathi. Kwa sisi tunawatazama tu.
Umesikia baadhi ya watu ambao mnahusishwa nao, lakini tulimsikia, lakini rais aliwapa nafasi mashabiki wapendekeze watu ambao wanawataka, na miongoni kamtaja Paul Jobe, kuna wenzao wamemtaja Rastaman.
Sijasikia nani, nitajie nani? Na mimi ndo nikataja Jobe hapo. Rastaman yupi sasa? Yupi?
Yule wa upande wa pili.
Sisi kuna Rastaman tunamchukua. Hii ni 100%. Kuna Rastaman ambaye ndo huyo sako chalosema.
Huyo hatari.
Ehe, Rastaman.
So Rastaman yeye mniambia atokee hapa.
Atokee hapa sasa, changanya mnachanganya. Nyinyi mnachanganya story. Nyinyi ndio mnachanganya story.
So ananipiga na kitu kizito hapa pale bwana.
Hamna, tusimchukua Rastaman. Lakini atokee hapa nywele nywele fulani hivi.
Manywele nywele.
Nobody can stop reggae, ndo huyo anakuja.
Nafasi gani?
Ah, sasa unaweza kunichimba sana. Wewe ni wewe kwenye harusi.
Nafasi gani?
Unanichimba sana ni wewe kwenye harusi.
Sawa, lakini tumzungumzie Kibu naye. Naona mnahusishwa naye.
Ah, hapana, hapana, hapana. Siwezi kuzungumzia wachezaji wa watu mimi. Kwa yuko wapi? Simuoni siku hizi, yuko wapi mchezaji?
Muoni tena?
Simuoni uwanjani. Yuko wapi?
Yupo. Mbona taarifa zake zozote huna?
Sijamuona. Ah, kweli sijamuona muda mrefu. Sijamuona muda mrefu.
Mpango pengine wa usajili sasa hivi umeniambia, sasa umependekeza Paul Jobe pengine ongezwe katika kikosi.
Yeah, mimi wangu Jobe. Mimi nitakufa na Jobe.
Sajili gani unaipenda uione engineer safari hii akifanya hivi?
Jobe. Jobe.
Jobe tu?
Jobe namkubali Jobe. Mtibwa kashinda tatu. Kweli kila mtu na mtue.
Ameshinda.
Kagera Sugar, huyu nani Tabora. Tabora wamefungwa, najua sababu. Walikuwa na stress, walifunga goli hapo wakatapeliwa.
Semaje? Semaje? Naona ulizungumza na Miguel Gamondi leo.
Leo yes, nilizungumza naye.
Yes.
Nimeonyesha maandiko ya wachambuzi wanaochambua.
Umeonesha?
Aya, akaniambia sisi ni people.
Akasemaje?
Kitaumana. Yaani hivi sisi tumemuita master, nyewe mlijuaje?
Master Gamondi.
Mlijua master wa nini?
Master si anakuwa mtaalamu? Wao ni mtaalamu kweli.
Ah.
Hao wenyewe wameenda mbali zaidi, wamesema.
Walioandika maandiko yao yote leo Gamondi kayasoma na nimemtafsiria.
Wewe.
Sasa nyie kwenda ushawishi wa Instagram mnaandika, mnaona kama nyie mnajua.
Unapanda?
Kuna maisha ya watu wawili. Siku siku kuna tuzo umekutana naye Gamondi, namuonyesha ule mtu ndo huyu.
Wameenda mbali, wamesema
Hebu niache mimi dada bana. Nimewambia walioandika wote maandiko yenu, Gamondi kayasoma leo. Akaniambia sisi ni people. Tutakapokutana na hawa watu nionyeshe tu huyu. Watu walio comment na like watakuwa wapo hao. Kwa mtu mbili hapo sasa. Ndio utajua kwa nini anaitwa Master Gamondi.
kwa kumbe nilichokifanya
Ndio utajua kwa nini anaitwa Master Gamondi. Wewe umeandika? Si umeandika umechambua?
wameenda mbali.
Mbali wapi ameenda?
Wamesema bwana kwa kile alichokifanya afai hata kutoa tuzo mwalimu bora.
Gamondi amekuja nchi hii kuchukua makombe. Ndio assignment yake kubwa ya kuchukua makombe. Tuzo zitafuata. Amekuja kuipa Yanga makombe. Hivi Gamondi akiambua sikuibii chochote.
Kaa pale.
Wewe jua tu kwamba Gamondi ana roho mbaya. Ameongeza mtu mwenye roho mbaya mwingine.
Au kule kule.
Tuendelee ndugu yangu. Yaani ukizungumza usajili, yani navuta picha. Unajua Yanga hii ilionekana kama, lakini ndio imeleta balaa zaidi.
Ndio.
Pigwa mtu tano na pigwa mtu ngapi? Sasa yani hii ilionekana baada ya kuondoka Safa, akiondoka fulani wale hawana kitu.
Ilionekana kama ni
Fulani kaondoka, afu moto ndio umekolea. Sasa hiyo msimu ujao hawa hawaondoki, afu tunaongeza.
aondoke kabisa.
Aondoke mtu hapa.
Tulimsikia engineer alisema alimhusisha mmoja Pacome Zouzoua kwamba bado yupo sana.
Bado yupo na contract Pacome Zouzoua. Afu bado yani Pacome ndio kwa Tanzania imemkaa sasa hivi. Kwanza anaipenda Yanga vibaya mno. Kwa hiyo yupo sana, yes.
Semaji, kwa nini mnahusishwa na baadhi ya wachezaji hapa hapa ambao wapo katika timu mbalimbali zinashiriki ligi kuu ya NBC?
Kwa sababu wanawaonea huruma hawa wachezaji, wanafanya kazi kubwa, hawapati manufaa yoyote. Ndio maana nyinyi waandishi mnakaa mnaangalia, huyu angeenda Yanga huyu angefanikiwa huyu. Sio sisi, ni nyie mnasema huyu anatumika sana uwanjani, anavuja sana jasho lakini hapati msaada. Kwa hiyo anaona msaada upo kwa Azizi, msaada upo kwa Aucho, msaada upo kwa Mudathi. Kwa sisi tunawatazama tu.
Umesikia baadhi ya watu ambao mnahusishwa nao lakini tulimsikia, lakini rais aliwapa nafasi mashabiki wapendekeze watu ambao wanawataka, na miongoni kamtaja Paul Jobe, kuna wenzao wamemtaja Rastaman.
Sijasikia nani, nitajie nani? Na mimi ndo nikataja Jobe hapo. Rastaman yupi sasa? Yupi?
Yule wa upande wa pili.
Sisi kuna Rastaman tunamchukua. Hii ni 100%. Kuna Rastaman ambaye ndo huyo sasa kocha alosema.
Huyo hatari.
Ehe, Rastaman.
So Rastaman yeye mniambia atokee hapa.
Atokee hapa sasa, changanya mnachanganya. Nyinyi mnachanganya story. Nyinyi ndio mnachanganya story.
So wanipiga na kitu kizito hapa pale bwana.
Hamna, tusimchukua Rastaman. Lakini atokee hapa nywele nywele fulani hivi.
Manywele nywele.
Nobody can stop reggae ndo huyo anakuja.
Nafasi gani?
Ah, sasa unaweza kunichimba sana. Wewe ni wewe kwenye harusi.
Nafasi gani?
Unanichimba sana ni wewe kwenye harusi.
Sawa, lakini tumzungumzie Kibu naye. Naona mnahusishwa naye.
Ah, hapana, hapana, hapana. Siwezi kuzungumzia wachezaji wa watu mimi. Kwa yuko wapi? Simuoni siku hizi, yuko wapi mchezaji?
Muoni tena?
Simuoni uwanjani. Yuko wapi?
Yupo. Mbona taarifa zake zozote huna?
Sijamuona. Ah, kweli sijamuona muda mrefu. Sijamuona muda mrefu.
Mpango pengine wa usajili sasa hivi umeniambia, sasa umependekeza Paul Jobe pengine ongezwe katika kikosi.
Mimi wangu Jobe. Mimi nitakufa na Jobe.
Sajili gani unaipenda uione engineer safari hii akifanya hivi?
Jobe.
Jobe tu?
Jobe namkubali Jobe. Mtibwa kashinda tatu. Kweli kila mtu na mtue. Kagera Sugar, huyu nani Tabora. Tabora wamefungwa, najua sababu.
Semaje?
Walikuwa na stress, walifunga goli hapo wakatapeliwa.
Semaje? Naona ulizungumza na Miguel Gamondi leo.
Leo yes, nilizungumza naye.
Yes.
Nimeonyesha maandiko ya wachambuzi wanaochambua.
Muonesha.
Haya, akaniambia sisi ni people.
Akasema
Kitaumana. Yaani hivi sisi tumemuita master, nyewe mlijuaje?
Master Gamondi.
Mlijua master wa nini?
Master si anakuwa mtaalamu. Wao ni mtaalamu kweli.
Ah.
Hao wengine wameenda mbali zaidi, wamesema.
Walioandika maandiko yao yote leo Gamondi kayasoma na nimemtafsiria.
Wewe.
Sasa nyie kuweni na ushawishi wa Instagram mnaandika, mnaona kama nyie mnajua.
Inapanda.
Kuna maisha ya watu wawili. Siku siku kuna tuzo umekutana naye Gamondi, namuonyesha ule mtu ndo huyu.
Wameenda mbali, wamesema
Hebu niache mimi dada bana. Nimewambia walioandika wote maandiko yenu, Gamondi kayasoma leo. Akaniambia sisi ni people. Tutakapokutana na hawa watu nionyeshe tu huyu. Watu walio comment na like watakuwa hawapo hao. Kwa mtu mbili hapo sasa. Ndio utajua kwa nini anaitwa Master Gamondi.
Kwa kumbe nilichokifanya
Ndio utajua kwa nini anaitwa Master Gamondi. Wewe umeandika? Si umeandika umechambua?
wameenda mbali.
Mbali wapi ameenda?
Wamesema bwana kwa kile alichokifanya afai hata kutoa tuzo ama ni bora.
Gamondi amekuja nchi hii kuchukua makombe. Ndio assignment yake kubwa ya kuchukua makombe. Tuzo zitafuata. Amekuja kuipa Yanga makombe. Hivi Gamondi akiambiwa ya tuzo atachagua nini?
Kukosa kombe?
Yaani ukose kombe tuzo au upate kombe ukose tuzo, utachagua nini?
Kwa lengo kubwa kombe kwanza.
Yanga anataka kombe. Taasisi yote Yanga anataka trophy basi. Ndio maana sijui top scorer, sio yote hatuwaze. Sisi focus yetu kwanza tuchukue uchampioni. Alafu mengine yatafuatia.
Kweli. Fanya kino ni nyima hii bwana Joseph Guede. Naona watu sasa hivi wanasema walizungumza toka kitambo, Borake wameuona na namna gani ambavyo tunamuona mabadiliko siku hadi siku. Huyu Joseph Guede wa sasa hivi Young Africa mnamtazamaje?
Gede, tumalize. Muda bana kweli.
Naona mambo mengi. Sawa, shukrani.
Asante.
Na bwana huyo ni meneja wa idara ya habari na mawasiliano klabu Young Africa Ali Shabani Kamwe. Tumezungumza naye hapa baadhi kuhusiana na tetesi za usajili wa klabu Young Africa. Tunafahamu kuna mengi zaidi ambayo yanazungumziwa huko, lakini kubwa zaidi ni PMBet ambao sisi tunaendelea kujivunia kupitia wao. Super Sport ni kwa wale wajanja wote wa kubashiri na kujiweza kujishindia mikwanja juu ya mikwanja. Njia ni moja tu, pmbet.co.tz. Mimi naitwa Kaina, tanipata mara siku KNTZ kupitia kurasa yangu ya Instagram. Picha safi na kusogezea Maxine Kimonji. Shukrani sana.